Kesho kesho kutwa. Lakini uhakika ni kwamba hatuishi sana sisi, miaka yetu ni michache. Sasa mimi ulivyonipigia mahesabu, huyu kijana wangu huyu hapa, mwanangu huyu, huyu hapa, mpaka waje huko lini leo? Alafu unasema eti natakaje? Sasa wewe kweli una akili? Hivi maneno ya kuzungumza haya? Hawa hawahitaji kusoma dini hawa. Tulisema mtu akiwa rubani ajue kuswali, ajue kutawadha, ajue kusoma Qur'an. Tunataka hivyo sisi. Mtu akiwa daktari ajue kutawadha, kusoma, awe ajue uadilifu ni upi, ajue halali na haramu akiwa daktari. Mtu akiwa famasia hivyo hivyo, akiwa mahandisi hivyo hivyo, akiwa mfanyabiashara hivyo hivyo. Tunataka watu katika kazi zao wajue dini. Sasa unaona kwa nini tuwabague wanachuo? Tuwabague kwa sababu gani? Ukisema hivyo utabagua na machinga kwa sababu gani? Wa machinga ukiwasomesha unaambiwa watakaoletewe mtumba shehe kila siku. Unaona asifundisha wa machinga waletewe mtumba. Hiyo huyu mtu mjinga huyu. Si kuona mtu mjinga kama huyu. Alafu ukimwona wewe huwezi kudhania. Kaa kibabu babu fulani, lakini kijitu fulani kijinga kijinga tu fulani, lakini akili. Hakina akili. Wallahi hakina akili. Nani? Anajulikana. Ukimtaja taja sasa una nani tu. Ukimtaja unamtangaza.